Naam, sadakta mpenzi mtazamaji popote ulipo, shukran sana na karibu. Ni tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2023, zikiwa zimesalia siku chache tu kuuzika mwaka wa 2023 kwenye kaburi la sahau. Basi ungana nami kutoka mwanzo hadi tamati mwa habari hizi. Jina langu ni Sadam Mubale, na tukienda moja kwa moja hadi habari yetu ya kwanza ni kwamba baadhi ya walimu wakuu wa shule wamejitolea kuwasaidia wakaguzi wa mtihani na kutomtetea mtahiniwa yeyote ambaye atabainika kuhusika na makosa ya visa vya udanganyifu wa mitihani. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Kololo Hajat Amina Buyinza amesema baadhi ya visa vya udanganyifu kama kunakili vinasababisha kufutwa kwa kituo, hivyo ameonya dhidi ya kujihusisha na vitendo vyovyote vya udanganyifu wa mitihani.
Ratiba ya watahiniwa wa kidato cha sita wakuu ambao watafanya mitihani yao ya mwisho ya UNEB mwaka huu imeanza kwa kutoa maandalizi katika shule mbalimbali kote nchini. Zoezi hilo lilianza mapema Ijumaa asubuhi na watahiniwa walichukuliwa kupitia miongozo ya kufanya mitihani ya UNEB kama vile kuweka muda na kushirikiana na waangalizi kuwaonya wanafunzi dhidi ya visa vya udanganyifu.
Cheating is bad. At times it can lead to cancellation of the center. And that one affects those people who are involved in cheating and those who are ignorant.
Made all the preparations. Special thanks go to the parents who have been able to pay for them school fees.
And I believe these students are going to perform well. We have prepared them for quite long.
Moja ya masuala yaliyosisitizwa katika maandalizi hayo ni matumizi ya nambari nasibu. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Kololo, Hajat Amina Buyinza, anasema kwamba watahiniwa wanatakiwa kuzingatia zaidi wakufunzi ili kupata namba zinazofaa.
They get a random number, they feel it is that random number is the number which has to be used continuously on all papers. But I've cautioned them that they should wait for the chief invigilator to tell them the random number. They keep changing the.
Baadhi ya watahiniwa wa shule ya upili ya Kololo wanasema kuwa walikuja katika kikao hicho wakiwa na hofu na mvutano, huku wengine wakitarajia kubeba baadhi ya vifaa kama vile seti za hisabati kwenye chumba cha mtihani, jambo ambalo haliruhusiwi.
In the morning, as of me, I was kind of nervous because I was like, hey, now this is the day that has come. My first exam has been, it's now here. But the head teacher has really given us encouraging words.
As a school, I do believe, as the head teacher Asha said, that we have the mathematical tables, and these tables are going to be provided by the school to every candidate who is going to be in need of them. I'm confident enough that I'm not going to find any problem when I'm doing my ICT paper.
Alisisitiza kuwa shule iko tayari na imepanga vyema zaidi kwa watahiniwa kwa somo la teknolojia.
Time around, we registered students properly, and we have a group that is sitting for the first practical and another group that is sitting for the second practical.
Katika shule ya sekondari ya Kitintale Progressive, wanafunzi walishauriwa kuwa na nidhamu ili kuhakikisha ufanyaji wa mitihani hiyo kwa urahisi.
Been briefed about everything that we have to do, the do and don'ts in the examinations. We have been reading so hard and we are sure and we are very sure with faith we are going to make it. We are
Management has done us very well and very good, for he has provided us whatever we need to finish up this level. I want to take this.
Shule imewatayarisha wanafunzi kwa kuwapa vifaa vyote muhimu wanavyohitaji ili kufaulu katika mitihani yao.
Discussions have been guided and guided by the teachers. The learners have been very active and they have always been asking whichever thing they have not understood. We believe they are going to make it.
Kituo cha shule ya sekondari Kololo kina watahiniwa 137 wanaotarajiwa kufanya mitihani na wamepunguza watahiniwa, huku shule ya sekondari ya Kitintale Progressive ikiwa na watahiniwa 97.
Naam, basi tunawatakia kila la heri wanafunzi ambao wanakaa kuandika mitihani yao ya mwaka huu. Kando na hayo, tukizamia katika sekta ya mafuta ni kwamba fidia ya mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki yani EACOP kwa watu walioathirika imefikia 90% kwa upande wa Uganda. Kwa mujibu wa Fred Baraza, mratibu wa mahusiano ya jamii ya EACOP, watu 2073 walioathiriwa na mradi huu Uganda tayari wamesaini mikataba ya fidia. Bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki litasafirisha mafuta ghafi kutoka hifadhi ya viwanda ya Kabalega wilayani Hoima hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Bomba hili linapitia zaidi ya wilaya tano za mkoa wa Bunyoro zikiwemo Hoima, Kikuube, Kakumiro, Mubende na Sembabule ambapo baadhi ya watu waliathirika. Katika ziara ya bomba hilo, Fred Bazara, mratibu wa mahusiano ya jamii EACOP, alibaini kuwa zaidi ya 90% ya watu walioathiriwa na mradi huo tayari wamelipwa fidia.
Compensation payment is at 90% of all the project affected persons compensated.
Baraza pia aliongeza kuwa nyumba mpya tayari zimejengwa kwa zaidi ya watu 170 walioathiriwa na zingine zimefidiwa kwa pesa taslim. Alibainisha kuwa kabla ya mwisho wa mwaka huu fidia itakuwa 95% na ifikapo mwaka ujao wa fedha mwaka 2023-2024 fidia kwa watu walioathiriwa na mradi huu itakuwa kwa 100%.
And we are at 98% of compensation agreement signing.
Ahmada Arafat, meneja ujenzi wa mradi wa EACOP, anasema ujenzi wa kambi ya kwanza ya wafanyakazi Kabale Hoima unaendelea na ujenzi wa kambi nyingine ya wafanyakazi unatarajiwa kuanza. Stella Amony ni afisa uhusiano wa umma wa EACOP Uganda.
Closing our activities, we are almost 95% completion. On the other side here, we have pumping station number 1.
Mtaalam wa mazingira wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki Joseph Mukasa anasema kwamba mradi huo unazingatia maeneo ya vinamasi na misitu wakati wa utekelezaji wa kazi zao. Baadhi ya waathirika wa mradi huo kutoka wilaya ya Kakumiro, Mubende, Sembabule walikuwa na haya ya kusema. Ziara ya bomba hilo ilifanyika katika wilaya za Hoima, Kikuube, Kakumiro, Mubende na Sembabule. Na tukitoka katika nyanja hiyo ya mafuta na kuzamia katika sekta ya kilimo ni kwamba Wizara ya Kilimo inaonya umma kwa ujumla zaidi ya wakulima kujiandaa na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa kutokana na ongezeko la joto duniani nchini. Hayo yalitangazwa mjini Kampala wakati wa uzinduzi wa miongozo ya upanuzi wa kilimo bora kwa hali ya hewa kwa aina nne za mazao yanayokuzwa nchini. Miongozo hii imekusudiwa kuhamasisha wafanyakazi wa ugani wa kilimo kuhusu uvumbuzi mpya wa hali ya hewa wa viazi, ufuta, alizeti na wakulima wa soya.
Our manuals are based on evidence from the field. If you look at droughts, if you look at what is it that the farmers can do? If you look at the improved varieties of seeds, whom we've been collaborating with NARO and also collaborating with Makerere University, we can see that it actually works. If you have the shorter variety seeds, you find that at least the farmers are able to cope, are able to actually have a crop which is productive within a short period of time.
Ni jambo la busara kwamba mbinu ya uenezaji wa miongozo hii ni ya kutosha kufikia kila mfanyakazi wa ugani kote nchini.
Ladies and gentlemen, you must be aware now that it's not an option to irrigate, it's not an option to use fertilizer on the farm. If you have to sustainably provide water for your crop resources, you have to irrigate. You cannot depend on rain fed agriculture because the pattern of rain has totally been distorted.
Hivi sasa nchini Uganda kuna mfanyikazi mmoja wa ugani kwa kila wakulima 2000, kinyume na pendekezo la shirika la chakula la kilimo ambapo mfanyakazi mmoja wa ugani anapaswa kushughulikia wakulima 700. Serikali ina mtihani wa kuajiri wafanyakazi zaidi wa ugani kushughulikia upatikanaji wa maarifa.
So there's a drive by government to recruit more extension workers. However, because we involve so many of these other partners like SNV and many other poor stakeholders in the subsector, not just in the development of these manuals, but in all other engagements, it is our hope that they too will be involved in agriculture extension.
Wastani wa hali joto ya uso wa dunia ni takriban nyuzi joto 15. Hivyo hatua zote za kimataifa katika kutumia mbinu za haraka na endelevu za kilimo ni muhimu kwa usalama wa chakula katika miaka ijayo. Na tukitoka katika sekta ya kilimo na kuzamia katika sekta ya kibinafsi, ni kwamba wakfu wa sekta ya kibinafsi Uganda na wakfu wa Mastercard wamewezesha uundaji wa nafasi za kazi zenye hadhi zaidi ya 5,000 kwa vijana wa Uganda kupitia Newman Foods Limited. Mashirika hayo mawili yamejitolea kutoa msaada zaidi kwa biashara ambazo zina uwezo wa kukuza na kuunda kazi zinazohitajika sana kwa wananchi. Hii hapa habari kwa undani ambapo mwandishi habari mwenzetu Dennis Goa ametuandalia.
Maafisa kutoka wakfu wa sekta ya kibinafsi PSFU wamezuru kiwanda cha Newman Foods Limited cha Nakawuka ili kufahamu shughuli zake. Newman Foods Limited ilianza mwaka 2017 kutoka kwa nyumba ya kukodi huko Makindye, kitongoji cha Kampala. Kimsingi ililenga kusafirisha vyakula na mboga kwa nchi mbalimbali za Ulaya. Newman ni kampuni ambayo imeimarika na kufaidika mno na uungaji mkono wa PSFU na Mastercard Foundation.
Months. We have expanded, and then that means, of course, bigger capacity. We've been able to produce more. Everything that the country can now consume was because of the expansion, because before we would want to produce more products, but we didn't have space. So because of PSFU and MasterCard supporting us, we've been able to put up the state-of-the-art facility. We've been able to employ very many youth. We started with about 50, moved to 70, we moved to 100, 200, and now we're able to employ close to 500 people.
He had a target of reaching 5,220 young people, 70% young women in the 7 districts, Kisoro in Western Uganda and 6 districts in Central Uganda, in the horticulture value chain. He's dealing a lot of things in the horticulture value chain. So far in 1 year and 10 months, he has reached all the young people with even excess of 200. He has reached around 5,400 young people with around 65% young women.
Damali Sali, afisa mkuu wa mipango wa PSFU, anasema msaada huo umesaidia kampuni hiyo kuboresha uzalishaji wake pamoja na kupanua fursa za ajira kwa vijana.
We supported them to expand their outgrowers. As you know, Newman's is producing crisps, which are made from potatoes. They're producing kamulali, which is made from chili. So they needed people who can grow these potatoes, the chili, the pumpkins, so that they can then be able to produce these products. So what we did was to support them to expand or mobilize young people to grow what they need to be able to manufacture what they need to manufacture. So that's where mostly where our support was.
Lengo kuu la mradi wa muundo wa kampuni ya uongozi ya PSFU ni kuunda kazi kwa vijana tangu kuzinduliwa kwake mnamo mwaka 2019. Hadi sasa mradi huu umehusishwa vijana 137,077 wa Uganda na umeweza kuajiri zaidi ya vijana 100,000 huku ikilenga kuunda angalau nafasi za kazi 300,000 ifikapo mwaka 2025. Dennis Igoa, UBC Habari.
Naam, shukran sana Dennis Goa kwa habari hiyo. Na kwa sasa napiga funda la maji na kurejea na habari zaidi, usiondoke.
Juko.
Yo.
Hawachikuwa.
Achirai.
Check the shopping, man. What's your secret?
Muganda wange, haven't you heard of the Parish Development Model, PDM?
Yes, I did, but I thought it was just a talk.
Ah, no, Sebatia.
Hey.
It is real. I and a few friends together formed a circle, accessed money from the PDM, invested in a poultry project, and now things are moving.
Juko, I thought I was one of your friends.
You are.
But you left me behind.
I didn't leave you in poverty. But what you do, just visit your LC2 chairperson and your parish chief, and start the process of economic transformation. Just like that.
Okay.
The Parish Development Model is an initiative from the government of Uganda through the Ministry of Local Government, designed to transform all lives of Ugandans for the better.
Kangendeyo kati kati kati.
Genda yangu. PDM, my parish, my development, my life.
The Tales of Kasozi, brought to you by Uganda Communications Commission.
Hello?
Hello?
This is Kasozi. How can I help you?
Hey, Kasozi, my brother. Long time. We last met when we were at campus. It's been a while, but you are the person I'm looking for.
Campus? Really?
Hey, you don't remember me?
Okay, so how can I help you?
I'm stuck in Gulu making millions and I need to urgently send money to my sick mother. But I can't find any mobile money agent near me. I've sent the money to your phone, as you can see the message. It might take a few minutes to come through, but I urgently need you to send the money to my mother. Let me send you her number and you send it to her chap chap.
My friend, I'm afraid your mom is going to die.
What?
Because I don't know you, I never went to campus, and I'm also in Gulu. So can we meet at CPS? We talk about it.
Oli musiru.
Stay tuned for what Kasozi does next.
Tofera, refrain from unnecessary engagements with strangers over the phone. This message is powered by the Uganda Communications Commission.
Naam, shukran sana. Karibu tuende katika nchi jirani ya DRC ambapo hali ya wasiwasi imetanda katika mji wa Goma nchini humo baada ya tishio la kundi la waasi la M23 kutaka kuchukua mji huo. Kwa sasa mapambano bado yanaendelea mashariki mwa nchi hiyo kati ya waasi hao na kundi linalojiita la Wazalendo wakijitetea wananchi wa DRC.
Maisha yaendelea kama kawaida katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini wananchi wamejaa na wasiwasi kufuatia tishio la kuingia hapa kwa kundi la wapiganaji wa M23 ambao wamekuwa wakipambana na majeshi ya serikali na kundi la Wazalendo kwa muda sasa.
Nyiragongo sio mbali na Goma. Nyiragongo ni karibu sana. Ndiyo maana tunakuwa na wasiwasi, tunasema hao waasi wanatukuta hapa mjini Goma. Tunaona kuna kwa madakika fulani tunasikia ile mlio wa risasi na tuko hapa Goma, ndio tunasikia ile wasiwasi sana.
Tishio hilo limefanya kikosi cha walinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO ambao wamekuwa wakishutumiwa na wakazi kutosaidia wala kufanya kazi inavyohitajika kuamua kushirikiana na jeshi la DRC FARDC kuingia mipakani mwa mji wa Goma kufanya operesheni zake na kulinda mji huu na ule wa Sake ulio kilomita 25 magharibi mwa mji wa Goma.
We have a full commitment with the protection of
Tumejitolea kulinda wananchi wa DRC. Hawa wanajeshi wote ambao wako hapa nje ya kambi zetu wako hapa kwa sababu wako tayari kufa kama ni muhimu kulinda wananchi wa nchi hii.
protect the population from this country.
Hawa ni wanajeshi kutoka jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamekuja hapa kuweka kambi mpya kwa kuzuia waasi wa M23 kuingia katika mji wa Sake unaopatikana hapa wilayani Masisi.
Luteni Kanali Keve Byabato ni mmoja wa wanajeshi wanaoongoza operesheni hizi hapa Sake, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tumeona tishio ndio linakuwa kubwa, lakini kama tishio litatokea na kule kule, tuko tayari kulinda. MONUSCO kushirikiana na jeshi la Kongo liko tayari kulinda maeneo yote ambayo tunaona kuna matishio. Lakini kwa sasa hivi taarifa zetu zinatuonyesha kuwa eneo hili kidogo ndo watu wanalitamani, wanataka kuja kwa karibu. Kwa hiyo na sisi tuko tayari hapa kwa ajili kuonyesha utayari wetu kwa ajili ya kulinda mji wa Sake na Goma.
Ni kwa mara ya kwanza kikosi cha walinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kusema wapo tayari kuingia uwanja wa vita kama itabidi, wakishirikiana na jeshi la Kongo FARDC, kitu ambacho wengi wamepongeza. Hata hivyo, wakazi katika maeneo hayo hawako na imani na MONUSCO.
Kama wanapenda kufanya kazi waende kule ku ligne de front, kushamba la mapambano, waingie kwa mapambano pamoja na sisi vijana ambao tunajitolea kutoa damu yetu. Huzuni yetu ni kwamba utaangalia tu MONUSCO iko na jibalade ndani ya magari, ndani ya ndege, wanazunguka wanazunguka kwa kutudanganya tu na kusema ya kuwa wanakuja kutudanganya. Tunasema hiyo hapana. Kama wanasema wanakuja kutusaidia, sawa, twende ku ligne de front, kushamba ya mapambano, wapigane na sisi tupigane, alafu tuangalie kama tumempiga adui. Lakini hiyo mambo ya kutudanganya kama vile watoto wadogo, tunasema hapana, sisi hatufurahie presence ya MONUSCO hata kidogo.
Kama alivyosema Force Commander, hatuwezi kuondoka kuwaacha wananchi wa Goma, wananchi wa Goma na DRC kwa ujumla katika hali ya mashaka.
Tutahakikisha mpaka dakika ya mwisho tunaokuja kuondoka hapa, na baada ya serikali kutuambia tuondoke tutaondoka, lakini tutahakikisha tuko bega kwa bega kuhakikisha usalama wa raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo upo. Hatuwezi kuwakimbia.
Wakazi wameendelea kukimbia maeneo haya wakihofia vita vinavyoendelea, huku Umoja wa Mataifa ukisema idadi ya wakimbizi wa ndani inaendelea kuongezeka ikifikia kiasi cha kutishia cha watu milioni 6.9 mwaka huu.
Naam, na tukitoka nchini humo DRC na kuelekea katika nchi jirani ya Kenya, ni kwamba taifa la Kenya huenda likapoteza kiwango kikubwa cha ushuru wake unaotokana na sekta ya mafuta. Hii ni baada ya taifa la Uganda ambalo lilikuwa likipitisha mafuta yake kupitia nchini humo kusitisha mfumo huo. Ya hapa habari kwa undani.
Serikali ya Uganda kupitia waziri wake wa kawi Ruth Nankabirwa iliwasilisha bungeni mabadiliko katika sheria yake ya usambazaji mafuta nchini humo. Kuu katika mageuzi hayo ilikuwa kukatizwa kwa utaratibu wa Uganda kuagiza 90% ya mafuta yake kupitia Kenya, hatua ambayo sasa huenda ikapelekea Kenya kupoteza takriban dola milioni 100 katika ushuru. Lakini je, nini kilichangia mageuzi haya? Martin Chomba ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vituo vya mafuta nchini Kenya.
Wakati serikali inabadilisha mpangilio wa kuagiza mafuta Kenya, tuseme kutoka kwa ile tunaita OTS to G2G, ni kama kidogo tumekuwa exposed kwamba tumepatiana nafasi kwa nchi ya Uganda ama nchi nyingine yoyote kufikiria kwamba mpangilio wa mafuta, kuagiza mafuta unaweza badilika Kenya anytime bila kujali wengine sana itakuwa namna gani.
Martin anasema iwapo hatua hii itatekelezwa kama ilivyoratibiwa kuanzia mwezi Januari mwaka ujao, hili huenda likasitisha ushuru unaokusanywa kutokana na mafuta ya Uganda kupitia nchini Kenya, hatua anayodai itakuwa na madhara zaidi.
Hizo kampuni za Kenya zilikuwa zinafaidika kwa kufanya biashara, na kitu ya pili ni kwamba zilikuwa zinafaidi uchumi wa Kenya kwa sababu hizo nchi za nje zinatuletea dola, zinatuletea sarafu za kigeni haswa kwa dola.
Miongoni mwa sababu ambazo zimetolewa na serikali ya Uganda katika mageuzi haya ni bei ya juu ya kununua mafuta kutoka nchini Kenya. Lakini je, kutekelezwa kwa mageuzi haya huenda yakaathiri uhusiano wa kidiplomasia uliopo baina ya mataifa haya mawili?
Ole wetu wakiamua kupeleka hiyo mafuta kutumia line ya Tanzania, ingawaje hiyo line haijakamilika, labda wafanye zile tunaita bridging ama kupandisha mafuta na malori, lakini kama watapitishia Kenya bado tutakuwa na hiyo afueni kwamba watatumia Kenya Pipeline, na kwa sababu Kenya Pipeline iko na ile tunaita kwa kimombo efficiency, naona kama wataendelea kutumia hiyo, lakini hii ingine yote value yenye tulikuwa tuna accrue kutoka kwa kutumia makampuni za Kenya kupeleka mafuta nje, hiyo nayo tutakuwa tumeumia kiasi.
Miongoni mwa hofu za wadau katika sekta hii ya mafuta ni kuwa huenda hatua hii ya serikali ya Uganda ikawaacha mamia ya Wakenya bila ajira. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.
Naam, Zainab Said anatupeleka moja kwa moja hadi nchini Tanzania ambapo hali ya mvua katika maeneo ya Afrika Mashariki imeleta madhara ikiwemo maji kuvamia makazi ya watu na kuharibu miundombinu. Jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa na mvua hizo.
Kama hivi nguo zote watoto zimeharibika, mtoto hata nguo ya kuvaa hana. Tunafanyaje?
Hizi ni athari za mvua zinazoendelea katika mataifa ya Afrika Mashariki. Hapa ni Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Mwananyamala, wakazi wakiwa katika hali ya kujihami na mali zao baada ya mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha maafa kwa wakazi wa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Mpaka hatua ya jana tumelala juu ya meza na watoto tunapika juu ya meza. Maji majumbani ndani maji yamejaa. Tumelala na watoto juu ya meza, watoto wanaliona mbu hivi sasa. Kuna wengine wanaharisha na kutapika, wengine wameshakwenda hospitali hivi sasa. Wanaharisha na kutapika. Sasa hali kama hii, angalieni hali kama hii, mnatusaidia vipi serikali?
Vyumba vyote, vitanda, magodoro, manini, ma TV, yani wameharibikiwa vitu, mafuriko yameingia. Kwa hiyo hapa hatuna la kufanya
Katika pitapita zangu nimeshuhudia wakazi wa eneo hili wakiwa wameanika nguo zao nyingi, ikimaanisha watu wengi wamevamiwa na maji majumbani. Baadhi wanasema ufinyu wa miundombinu kama mifereji ya kupitishia maji ni chanzo kikubwa cha watu hawa kukumbwa na mafuriko, huku baadhi ya watu wakipata matatizo ya kuibiwa katika nyumba zao baada ya wao kuhama kutokana na maji.
Badala ya maji mwenyewe alivyohama hapa, wameingia wezi, wameiba madirisha, wameiba milango. Akaja mwenyewe hapa kuja akaniita mjumbe, njoo uangalie nyumba yangu imevunjwa milango na madirisha, lakini nikaambiwa kuna mtu jirani hapa kaiba, tumfuatilie. Kweli tukamfuatilia yule mtu akawa akakimbia. Basi mazingira ndio yale, kwa hiyo yuko kwa kaka yake, atarudi vipi pale? Watutengenezee mifereji kama wanavyoahidi viongozi. Maana kila mwaka wanaahidi mifereji tutawatengenezea, tutawatengenezea mifereji, tutawatengenezea mifereji. Wananchi wetu wanalalamika kuja kutulalamikia sisi wajumbe. Wajumbe mnafanya kazi gani? Tunawachagua, lakini mbona mnashindwa kututengenezea mifereji? Na mimi mlimsema mtatengeneza mfereji unaotuathiri sana, wangetutengenezea mfereji wa Igumila.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania imetahadharisha uwepo wa mvua kubwa na kuwataka raia wa nchi hiyo kuchukua tahadhari.
Tutaweza kuwa na vipindi vya upungufu kidogo hapa katikati. Kwa mfano mfululizo wa siku za nyuma za mvua kubwa, tunatarajia kuanzia siku ya Jumatano kuwe na upungufu kidogo, hususan katika maeneo ya ukanda wa pwani, kwamba mvua zitanyesha lakini hazitakuwa kubwa kama siku 2, 3, 4 zilizopita. Lakini hapo baadaye, baada ya siku 3, 4 kupita, hapo baadaye tunarudi tena katika mtindo ule ule wa vipindi vya mvua kubwa. Itakuwa ni hivyo kwamba vipindi vya mvua kubwa ni vingi zaidi kuliko vipindi vya ukavu katika kipindi hichi cha mwezi wa 11 na hata mwezi wa 12 kwa hayo maeneo taja. Kwa hiyo athari zinaweza zikajitokeza ni pamoja na uwepo wa mafuriko, kwamba maeneo mengi hasa ya mabondeni kujaa maji au kuzungukwa na maji, nyumba kuzungukwa na maji ni kitu ambacho kinaweza au kinatarajiwa kujitokeza.
Hali kama hiyo ya mvua kubwa imeshuhudiwa pia katika pwani, hasa visiwa vya Zanzibar, ambapo watu kadhaa wamelazimika kuhama makazi yao kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha.
kwa sababu ya maji. Sasa utafanyaje jamani? Vitu vingi sana vimeharibika humu ndani, magodoro, ma TV, manini, yani vitu kibao watu wameviacha humu.
Na basi asemaye husema si shukuru ni kafiri. Basi mbona nisikushukuru kutoka ulipoanza nami mwanzo wa habari hizi hadi tamati. Kwa sasa ni hayo tu, na kunja jamvi langu la UBC Habari hapa, lakini nakuhisi kwamba usiondoke, kuna wenzangu ambao wanakuja na lugha ya Kiganda kwa habari hizo. Jina langu ni Sadamu Muballe, usiku mwanana.